Tutabarikiwa kama tuwakubarikiwa, tutabarikiwa na Mungu. Praise the Lord. Si ndio? Mungu ako na wewe, atakuinua, atakulisha na atakunywesha kwa jina la Yesu. Wewe muamini tu Mungu huyu, muamini ukiangalia vile kuko na uangalie vizuri. Na uangalie vizuri kabisa usije ukapotea hata kidogo. Mitume walifanya miujiza mingi, mitume. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 12. Soma hapo.
Mitume walifanya miujiza mingi na maajabu.
Miujiza mingi na maajabu mengi. Hawa ni watu walitumwa na Mungu, mitume wale apostles, lakini walipoenda Bible inasema walifanya miujiza mingi na maajabu. Praise the Lord.
Amen.
Walifanya miujiza, watu walipona, watu walipokea vipawa, watu walipokea baraka kupitia kwa wengine. Praise the Lord. Walipokea kupitia kwa wengine. Ama mitume hawakuwa watu? Ha? Walikuwa watu. Wakatumwa. Sasa walipotumwa wakaenda wakafanya miujiza mingi na ikafanyika. Praise the Lord. Hebu soma hapo.
Mitume walifanya miujiza na maajabu mengi kati ya watu. Waumini walikuwa wakikutana pamoja katika ukumbi wa Solomoni.
Nao waumini walikuwa wanakutana. Praise the Lord. Kwa hivyo kukutana kwako hapa siku ya leo, jua hivyo ndivyo inastahili. Hata tangu zamani ndio miujiza ifanyike kwako, itakubidi uwe mwangalifu kwa kukutana kwako. Praise the Lord. Kuingia kanisa kwako unaingia namna gani? Bible inasema walifanya miujiza mingi na waumini walikuwa wanakutanika katika ukumbi wa Solomon. Walikuwa wanaunganika hapo kila wakati. Praise the Lord. Kila Sunday walikuwa wanaunganika hapo ndio miujiza ifanyike, ndio Mungu awakute hapo. Tuendelee.
Mtu yeyote mwingine ambaye hakuwa muumini hakuthubutu kujiunga nao.
Mtu mwingine yeyote ambaye hakuwa muumini, praise the Lord, hakuthubutu kujiunga.
Amen. Nao.
Hiyo kanisa haikuwa na mchezo. Ni kanisa ilikuwa na watu ambao walikuwa wameamua sana. Nilipokuwa naangalia maandiko hapa, nikaona na kweli kuna vile watu wanaweza amua kusimama na Mungu. Hata mwingine akija hapo mwenye amekuja na mambo yake tofauti anashindwa kukaa sababu ya moto, si ndio? Praise the Lord. Hallelujah. Ni kwa nini mapepo yanafanya kazi mpaka kwa nyumba? Kila mahali yanafanya kazi, yakiingia hata kanisani unakuta mapepo yameingia, yameketi, yamefanya vituko. Ni kwa sababu hakuna nguvu pale. Praise the Lord. Hakuna nguvu inayoweza kuangamiza hayo mapepo. Bible inasema mitume walifanya miujiza mingi sana na maajabu kati ya watu. Praise the Lord. Na watu wengine waliothubutu kuunganika nao wakiwa na imani tofauti walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walipojaribu kuingia hapo wafanye ukarabati wa ushetani, wafanye ushetani hapo waharibu watu, walishindwa. Wengine walipojaribu kuingia hapo wafanye mambo yao kinyume na yale yako hapa, walishindwa. Kwa sababu gani? Walikuwa wamejipanga watu hawa. Hawakuwa na mchezo watu hawa. Praise the Lord. Ndio nikasema tunahitaji tuamue. Mimi nakaa nikirudia, watu waamue vizuri. Mwambie mwenzako amua vizuri. Mwambie amua. Mwambie amua. Mtu yeyote.
Mtu yeyote mwingine ambaye hakuwa muumini hakuthubutu kujiunga nao.
Mtu yeyote mwingine ambaye hakuwa muumini hakuthubutu kujiunga na watu hao.
Hata hivyo, watu wengine wasiokuwa wasifu.
Hata hivyo mpaka watu wengine ambao hawakuwa na hiyo imani. Praise the Lord. Wewe naomba Mungu anipe watu aina hii. Praise the Lord. Watu walioamua tukisimama na Mungu hivi, hadi mpaka watu wakija wanasema, hey, hapa ni moto, hapa hakuna mchezo. Praise the Lord. Watu walio kinyume na usherati, watu wote walio kinyume na uzinzi, watu wote walio kinyume na ukahaba, watu wote walio kinyume na matusi, watu wote walio kinyume na maovu, hawapendi wizi, hawapendi uongo, hawapendi uchafu, wako na upendo ndani yao na wale wengine. Praise the Lord. Mpaka wakiingia hapo kuangalia tu hivi, Hebu soma, rudia hapo tena, inasema
Mtu yeyote mwingine ambaye hakuwa muumini hakuthubutu kujiunga nao.
mtu mwingine yote ambaye hakuwa muumini hakuthubutu kujiunga nao.
Hata hivyo, watu wengine wasiokuwa wa imani hiyo waliwasifu.
Hata hivyo, praise the Lord.
Amen.
Mpaka watu ambao sio hawana hiyo imani, hawawezi hiyo imani, lakini wanasema hey, hao watu wako na Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Wakiwaona kule barabarani wanasema huyu ni wa ile kanisa, hey, huyu ako na Mungu. Praise the Lord. Wakiwaona huko hata kazini unafanya, wanajua wewe ni wa ule, ni wa ile unganiko ya ile, hey, wanasema huyo ako na Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Ni kwa sababu gani mambo haya yakaenda hivyo? Ni kwa sababu hawa watu waliamua. Unasikia walikuwa wanakutanika vizuri. Kitu ya kwanza waliunganika katika ukumbi wa Solomon. Hiyo ni kanisa, si ndio? Haleluya. Wakisema tunaingia saa fulani, waliingia saa hiyo. Watu wanaanzia sasa, ni moto, ni moto. Ni kuomba mpaka imani ikashika. Wakienda huko nje upendo unakuta huyu ni kama ule mwingine. Vile anaongea, huyu unajua tu ama wewe ni wa ile kanisa tu. Ni wa hiyo. Ukisikia vile ameongea tu. Praise the Lord. Hata wakimuona vile amevaa huko, huyu ama ni wa ile kanisa tu. Ni wa hiyo. Praise the Lord. Mpaka ikasimama hivi, watu wengine wakawasifu ambao hata hawakuwa na hiyo imani, lakini wakasema hawa watu wako na Mungu, hawa watu wamebarikiwa. Leo hii kanisa linataka hata ukienda tu utoke tu hautakuta ujue huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi. Praise the Lord. Tuko pamoja? Haleluya. Maana ukiwatukuta sokoni wote wamefanana. Ukija kwa maongeo kwa nyumba soko ama huko kwa barabara wako wazi zaidi. Praise the Lord. Ukija kwa matendo hayaonyeshi ule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuunganika tutumikie Mungu tofauti, iandikwe kwa mioyo ya wengine. Praise the Lord. Tunaweza amua turauke kanisani kwa pamoja, turauke kwa pamoja kwa sauti moja, ama hatuwezi ongea sauti moja. Praise the Lord. Hatuwezi rauka kwa sauti moja na tuunganike na tuseme tunarauka leo tu, nitangaze hapa siku fulani tunaenda hivi, siku fulani tunaenda hivi, siku fulani. Basi hiyo ishike kwa mawazo ya watu hao. Ati hivyo tumesema ndivyo itafanyika. Hakuna hata sekunde ama dakika itatikiza hapo ikipotea. Ni hivyo tumesema, ni hivyo. Basi watu wengine waanzie kusifu imani ya watu hawa. Nao Mungu hakuja kwa sababu Mungu hawezi kubali aone vile tumejitolea zote kwa pamoja kwa upendo na njia moja, alafu tubaki na shida na masikini ndio tuchekelewe. Hakuja atutolee aibu, atuondoe kwa aibu. Basi tuongee na sauti moja, tumebarikiwa. Praise the Lord. Hata wakati wanapojiunga na nyinyi, wanajiunga na kikosi ambacho wanaona kimeamua, kinasonga na kimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Shida iko wapi? Iko wakati ambapo tunaachana. Tunaachana. Hawa wanaachwa, hawa wanaenda, hawa wanabaki, hawa wanaambiwa kuja, wanajaribu kuvutwa, kuja nikuvute, nikushike hivi. Praise the Lord. Ule anavutwa, atoki, anakatalia. Asubuhi nikasema sasa siku hizi unajua mtu anasema mimi ni mtu mzima niko na kitambulisho. Haleluya. Na hata yule ana kitambulisho anasema hata mimi niko karibu kuwa mkubwa sasa, hata kitambulisho iko karibu kuja. Haleluya. Hivyo sasa hata ukimwelezea mambo hayo anaweka kitambulisho kwa mambo ya Mungu. Haleluya. Anaweka kitambulisho kwa unabii. Analeta kitambulisho kwa Praise the Lord. Haviwezi ingiana. Hivi ni vitu mbili tofauti. Haleluya. Praise the Lord. Mambo yale unaweza fanya mbele za Mungu aone ni mambo yataonekana na hekima kubwa. Huwa ninarudia hiyo mara kadhaa. Mambo yale naweza fanya hapa ndiyo Mungu anichague aniinue ndani ya huu mji na anikubali. Hayatakuwa mambo yataonyesha hekima kubwa ya kuvutia hata wenye hekima wengi, yataonyesha kama ya utoto. Praise the Lord.
Hayatakaa hekima. Kile ambacho utafanya mbele za Mungu ndio Mungu akutumie. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho utafanya ndio Mungu akutumie, hakitaonekana hekima. John 8:31. Situtake tujue ukweli wa maisha yetu leo. Situtake tujue vile tunastahili kukaa na Mungu tu ukweli. Naye huu ukweli utuweke huru, maisha yetu yapone, ahadi zetu zitimie. Praise the Lord.
Amen.
Mungu atubariki, Mungu atufungue milango, Mungu atupiganie kwa sababu ya kujua ukweli.
Ukweli utawapeni uhuru.
Ukweli utawapeni uhuru. Ehe.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
kama mkiyazingatia mafundisho yangu mtakuwa kweli wanafunzi wangu.
kama mkizingatia mafundisho yangu, praise the Lord.
Amen.
Kama mtazingatia mafundisho yangu, mtakuwa wanafunzi.
Wangu.
Praise the Lord.
Amen.
Unataka tuongee leo ama tunyamaziane tu? Tuongee. Sasa shida iko wapi hapo? Si ni watu wanakataa kujua mapenzi ya Mungu. Yeah? So Jesus said to those who believed in him, if you obey my teachings, you are really my disciples. Kama utaobey my teachings, utakuwa my disciples. Praise the Lord.
Amen.
Hivyo ndivyo tu Yesu alisema, kama utakuwa utakubali tu utii. Sasa shida iko kwa kutii hapa sasa. Na ndio nikasema mambo ya kitambulisho, kutii. Hebu uliza mwenzako kutii naye. Hebu muulize hivyo, mwambie tu hivyo ataelewa. Mwambie. Na Yesu alipoangalia akasema, kwa wale tu watakaotii mafundisho yangu watakuwa wanafunzi wangu. Sasa angalia mtu ambaye hajafika kiwango ya kutii mafundisho ya Mungu, huyo si mwanafunzi wake. Na kanisa imejaa watu, na kanisa wameketi wamejaa, lakini hawajatii. Sasa kanisa haina mwanafunzi. Kama sio hivyo? Haleluya. Ama ni tuseme tuna
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkiyazingatia mafundisho yangu mtakuwa kweli wanafunzi wangu.
Ehe. Mtakuwa kweli wanafunzi wangu kama mtazingatia mafundisho yangu. Hiyo neema tu ishuke tu ikukamate leo, ikukamate hata kama itakuchungusha, ikuweke chini, ikuweke chini, lakini uchukue hiyo roho ikae ndani yako. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo roho ikiingia ndani yako uanzie kujua kumtii Mungu tu, wewe utakuwa mbali zaidi ya mambo yote. Hautazuiliwa, hautababaika na yale mambo utaona mbele. Hakuna kitu itakutisha, utakuwa unasimama tu hivi, unaangalia hali na wewe unaikondolea macho, unaiambia utajua hujui. Praise the Lord. Hautanistua, utajua, hautajua haujui. Kwa sababu Mungu amekujaa na uko. Na nikawaambia siku hii, mtu akiwa anatii Mungu anaanga uoga. Mtu akiwa anafuata Mungu vizuri ana uoga, maana ako na mahali pa kukimbia, ako na ulinzi hapo. Praise the Lord. Hata saa ingine unaendea Mungu ukiwa unasema Mungu hai, hii jambo hili jambo hili jambo liondoke kwa jina lako Yesu. Maana sasa unajua ukiangalia njia zako hapo, lakini mtu akifanya makosa unaona vile hata mpaka anaona uoga hata kwa barabara. Haleluya. Umewahi fanya makosa mpaka ukakutana na mtu unaona ni kama anajua na hajui. Ha? Ama ndio hawana hiyo.
Mtaujua ukweli, nao ukweli utawapeni uhuru.
Mtaujua ukweli. Mtaujua ukweli naye ukweli utawapea.
Uhuru.
You will know the truth and the truth will set you free. Utaujua ukweli, tutaujua ukweli. Praise the Lord.
Amen.
Nao ukweli utatuweka. Ona sasa mtu ambaye hataki kubeba ukweli vile ako na mzigo, na huu mzigo utatolewa siku ile utataka ukweli. Neno la Mungu liingie ndani yako na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu alipeana hili neno litakuwa linaleta kwa watu tu na njia hii, hakuna njia nyingine. Ingekuwa ni spana na. Haleluya.
Ingekuwa ni screwdriver na spana na kufungua na kupanga na kufunga. Si kazi. Haleluya.
Mtaujua ukweli, nao ukweli utawapeni uhuru.
Aha.
Nao wakamjibu, sisi ni wazawa wa Abrahamu.
Ah. Nao wakajibu sasa, sisi ni wazao wa Abrahamu. Hivyo ndivyo watu wanajibu. Sasa watu ndio hao, wakiulizwa wako na ingine wanasema. Sasa wanamwambia Yesu, sisi ni wazao wa Abrahamu, wazao wa Abrahamu, na hatujawahi kuwa mateka. Kwa sababu Yesu amewaambia mkijua ukweli, ukweli utawaweka huru. Ukweli utawaweka huru. Sasa wamesikia, wameambiwa wao ni mateka, maana hawako na uhuru. Wakasema sisi ni watoto wa Ibrahimu, na tangu tukuje hapa sisi hatujawahi kuwa mateka ya mtu yeyote. Wanajibu na mwili. Yesu ako kwa sema kwa roho. Praise the Lord. Umeona vile mtu anadili na watu wako kwa mwili? Ha? Hebu soma hapo.
Nao wakamjibu,
Nao wakamjibu Yesu,
sisi ni wazawa wa Abrahamu
sisi ni wazao wa Abrahamu,
na hatujapata kamwe kuwa watumwa wa mtu yeyote yule.
hatujawahi pata kuwa watumwa wa mtu yeyote yule.
Una maana gani unaposema mtakuwa huru?
Una maana gani? Unamaanishaje unaposema tutakuwa huru? Ati tutakuwa huru, kwani tumefungwa?
Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Anauliza Yesu, unamaanishaje wakati unasema tutakuwa huru Yesu? Na sisi ni watoto wa Ibrahimu na hatujawahi pata kuwa wafungwa, hatujawahi pata kuwa wafungwa hata siku moja. Unamaanishaje ukisema tutakuwa huru? Kwani tumefungwa? Sasa watu wamefungwa lakini hawaoni. Praise the Lord.
Amen.
Unataka kusema Yesu alikuwa anawaambia wamefungwa na hawajafungwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamefungwa, lakini ni vizuri tuombe Mungu tufunguke macho kuona kama tuko kwa vifungo.
Hawaoni.
Praise the Lord. Ni vizuri tuombe Mungu atusaidie kujua ni kifungo gani hiki umefungwa na hauoni. Umwambie Mungu unifungue na unitoke kwenye haya mateka. Praise the Lord. Kwa sababu ya kuwa umefungwa. Yesu anaona wamefungwa, lakini wao wanasema sisi hatujawahi pata kuwa wafungwa. Yesu akasemaje? Yesu akawajibu. Akawajibu namna gani?
Yesu akawajibu, kweli nawaambieni, kila mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Kweli nawaambieni, kila mtu ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa.
Dhambi.
Wamejikuta sasa wamefungwa. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Kila mtu ambaye anatenda dhambi ni mfungwa wa hiyo. Sasa wao walikuwa wanashangaa tumefungwa na nini? Sisi ni watoto wa Ibrahimu, hatujawahi kuwa mateka. Wanauliza Yesu, sisi tuko na shida gani? Hatujawahi kuwa mateka. Yesu anawaambia kila yote ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa huyo, ni mfungwa kwa hiyo dhambi. Mwambie mwenzako tuokoke sasa. Kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Unaona kuna umuhimu wa kusimama na Mungu. Ha? Ipasavyo, kikamilifu, kutoa unafiki. Haleluya. Kukataa nini? Unafiki. Hii roho ni mbaya sana. Ikiingia ndani ya mtu ule wa kujifanya inakuwa mbaya sana. Maana ikiingia kanisani watu wanajifanya wameokoka na kanisa, Mungu akija hapati. Ni wale hata wapendi wengine, ni wale hata ushambulia wengine na maneno, ni wale hata hawezi saidia mtu. Praise the Lord. Tuko pamoja? Ni wale hata hawezi inuana, hata ukikuta ndugu yako katika hali gani. Ni wale hata hawezi simama na kuombea wengine. Ni wale hata hawana muda na Mungu. Ni wale hata hawezi heshimu saa ya Mungu. Lakini wanasema sisi hatujawahi kuwa wafungwa. Sisi tumeokoka, hatujawahi kuwa mateka, hatujawahi kuwa mateka. Praise the Lord. Kuna hatari ya mtu akijiamini kwa makosa. Umewahi ona mtu amejiamini akiwa kwa makosa? Ah? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kutana na mtu amejiamini na ako kwa makosa? Ah? Haleluya. Hata ukijaribu kumwambia hii hapana haifai, anakushangaa karibu akubebe. Mimi nimekutana na watu aina zote, kama hujawaona uniambie. Nitakuelezea vile wanakaa. Mimi nimewahi kutana, unakutana na mtu wako kwa makosa lakini hawezi kubali makosa kabisa. Anajiamini yake yote. Ah, huwezi sema Lord. Mtu aina hii yako kwa hatari. Hata Mkristo ambaye anaweza jiamini yako sawa, hata hana muda na kujishusha kwa Mungu na kutubu, ako kwa hatari. Hata Mkristo ambaye anaweza jiamini tu hivyo tu, yeye ako sawa wakati wote, hana wakati na kunyenyekea kwa Mungu na kumrukia Mungu vizuri, ako kwa hatari. Praise the Lord. Na ndio unakuta mtu hata wakati anakuta mahali Mungu anatumikiwa, ana ile roho ya kujiangusha, ile roho ya kuanguka hapo abondeke. Mungu anapenda mtu aina hiyo. Praise the Lord. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Ati kutii ni bora kuliko dhabihu. Unaweza tii Mungu upite mtu ambaye ametoa dhabihu. Na ni kumheshimu tu, kumpenda Mungu na kumtii, nimefuata Mungu.
Mtumwa hana makao ya kudumu nyumbani, lakini mwana anayo makao ya kudumu.
Yes.
Mwana akiwapeni uhuru, mtakuwa huru kweli.
Yes.
Najua kwamba ninyi ni wazawa wa Abrahamu.
Ninajua kwamba nyinyi kabisa ni vile mnasema ni wazao wa Abrahamu.
Hata hivyo mnataka kuniua kwa sababu hamyakubali mafundisho yangu.
Hata hivyo mnataka kuniua. Praise the Lord.
Amen.
Sasa watu wanakuwa tu hivi. Wanasema sisi tuko sawa, lakini bado wanaua kazi ya Mungu. Wanasema sisi tuko sawa, lakini wanaua wahubiri wa Mungu. Lakini sisi tuko sawa, lakini wanaua. Wakikuta mtumishi anauawa na maneno, si ndio hiyo? Praise the Lord. Wanaua wahubiri, wanaua, wanazika na wanaweka mchanga na wanamaliza. Lakini ukiuliza wanasema sisi ni watoto wa Abrahamu, sisi tumeokoka. Praise the Lord. Mimi sipendi tukienda hivyo. Naweza penda kama tunaweza simama tu na Mungu ya kwa ukweli, kiukweli ndani ya roho zetu. Ati iwe roho yako umeamua vizuri, ule mwingine ameamua, mimi nimeamua. Tuombe Mungu, tutafute Mungu, tusimame na Mungu. Hata mwingine akija kutukaribia mwenye hana uwezo, imani tofauti, anashikwa tu na neema hiyo inamfungua hapo hapo. Praise the Lord. Anakamatwa na hiyo nguvu tu, anafunguliwa hapo hapo na anapona na anaunganika akisonga kwa jina la Yesu. Hawa ni watu waliamua. Sasa hawa wanasema sisi ni wazao wa Ibrahimu, lakini Yesu anawaambia nyinyi ni wazao wa Ibrahimu, lakini mnataka kuniua. Ibrahimu kwani aliua? Ibrahimu alifanya hivyo mnasema? Ama inasemaje? Mnataka kuniua?
Najua kwamba ninyi ni wazawa wa Abrahamu. Hata hivyo mnataka kuniua kwa sababu hamyakubali mafundisho yangu.
Mnataka kuniua kwa sababu hamujakubali mafundisho. Pastor akisimama na mafundisho tofauti anauawa. Praise the Lord. Akisimama na mafundisho ya Mungu ya ukweli yanayosimamia ukweli, basi vita vinaanzia. Atapigwa vita sana. Kama hajajipanga vizuri atafanya fanywa tu hivi. Na ndio unakuta wengine akifika mahali inakuwa nzito, anakubali kuilegeza. Haleluya. Akiilegeza inaharibu. Mungu anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akisimama kabisa aseme hapana, Mungu hataki hii, Mungu hataki hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ndio mnasema nyinyi ni watoto wa Abrahamu, lakini mnataka kuniua. Mnataka kuniua kwa sababu hamtaki mafundisho yangu. Hamtaki mafundisho yangu. Hamtaki mafundisho yangu. Hakuna kitu ingine utasikia ikiongewa kule ama ikifanywa mtu ambaye anataka kuua mtumishi wa Mungu atauawa kwa laini ile anasimama nayo, yenye inafinya laini hiyo, inafinya mtu huyo, inaguza mtu huyo. Praise the Lord. Si ndio hiyo? Hakuna ingine, ataenda atatumia tu ya pande ya kwake. Anasema ati tusivae rongi. Bas, pastor akalengwa na rongi hapo sababu alisema kuvaa matrosa ni. Praise the Lord. Kwa sababu pastor alisema sio vizuri wadada mvae trouser. Hapo sasa pastor akapimwa na hiyo. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Si Waisraeli walisumbua Samueli wakitaka kiongozi? Ha? Mungu akamwambia Samueli, hao watu si wewe wamekataa, ni mimi. Ni mimi wamekataa. Samueli, hao watu si wewe wamekataa, ni mimi.
Sasa ukienda uwahubirie neno wakatae, si wewe wamekataa, ni mimi wamekataa. Sasa wanadili na Mungu. Mungu akamwambia, ambia watu hao, ambia yule kiongozi wamekusukuma uwapee, atawaharibia vitu vyao, ataharibu watoto wao, atateka watu wao. Akawaambia mambo mengi. Si alisema? Praise the Lord. Ikafanyika hivyo. Maana walisukuma Samueli, tunataka kiongozi, tunataka kiongozi, hata sisi tunataka kiongozi. Hata Mungu akamwambia, si wewe wamekataa Samueli, ni mimi. Mtumishi wa Mungu akisimama na neno la Mungu la ukweli na aseme lile ambalo Mungu amesema hili liachwe, watu wakibaki kumpiga vita wanabaki kupigana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanabaki kupigana na Mungu. Ni vizuri kusikia anasema mnataka kuniua kwa sababu hamtaki kutii hili neno. Kama tumefika hapo, wanaume wanaoana, wanawake wanaoana, unaona hapo sasa hakuna mchezo, eh? Mungu asipotumia nguvu zake za kukomboa na kufanya kazi, ndio yule atapinga hiyo, hakutakuwa na option, hakutakuwa na njia ingine, ila Mungu anamalizana naye tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Angalieni mambo tu. Wewe kaa ukiangalia anga, kaa ukiangalia mahali, kaa ukiangalia siku, ona vile tunasonga na unasoma Bible. Ndio ujue ni nyakati gani tuko, ni wakati gani tuko naye, ni muda gani umebakia, ndio tuweze kuchafuka, kuendelea kufanya uovu, kuendelea kufanya maovu, huku hatuna muda na kutubu na kukimbilia Mungu wetu saa hii. Praise the Lord. Tunajirundikia mali, tutake kujirundikia mali ya uongo na kuachana hizo vitu, tupeni mbali sana. Tutabarikiwa kama tuwakubarikiwa, tutabarikiwa na Mungu. Praise the Lord. Si ndio? Eh? Hautakufa na njaa, hautakufa na njaa. Mungu ako na wewe, atakuinua, atakulisha na atakunywesha kwa jina la Yesu. Wewe muamini tu Mungu huyu, muamini ukiangalia vile kuko na uangalie vizuri. Na uangalie vizuri kabisa, usije ukapotea hata kidogo. Maana Yesu alisema wengine wataacha wakiwa kwa shamba, watakutwa kwa shamba, si ndio? Ha? Wengine wakiwa wamelala, si ndio? Nyakati za mwisho. Aha.
Lakini ninyi mwafanya yale aliyowaambieni baba yenu. Wao wakamjibu, sisi ni watoto wa Abrahamu.
Wakamjibu, sisi ni watoto wa Abrahamu.
Yesu akawaambia, kama ninyi mngekuwa watoto wa Abrahamu,
Yesu akawaambia, kama mungelikuwa watoto wa Abrahamu,
mngefanya kama alivyofanya Abrahamu.
mngefanya basi vile Abrahamu alifanya. Praise the Lord. Kama mnalijirika kabisa nyinyi ni watoto wa Abrahamu. Sasa tutakuwa tunasema sisi ni wa kanisa fulani, lakini hatufanyi vile hiyo kanisa inataka, vile Mungu wa hiyo kanisa anataka. Si ndio hiyo? Praise the Lord. Ati sisi ni watoto wa mtumishi fulani, lakini ukienda njia za watu hawa na hawa ni tofauti, siko na tofauti kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba nimekuwa nikisema vijana wasimame watumikie Mungu, wengine wanahitajika pale, unaona tunang'ang'ana na huyu huyu akiwa pale, ako pale ile, ako pande hii. Ninarudiaga karibu every Sunday. Sema si mmoja wenu tu asimame atake tuone Mungu, akuje tu asimame. Mungu amchague tu kwa sababu ya kupenda Mungu, aseme huyu awe pande ile, huyu mwingine akuje hapa, wasaidiane pande hiyo, wengine ni wapate hapa, si wengine wasimame hapa, Mungu awalete hapa, si wengine wakae hivi. Sasa si ati ni haleluya, ni kazi kubwa, lakini kwa sababu hawataki kusimama na hilo neno, wafanye vile neno linataka, ndio wapatewe hizo vipawa, wapewe hiyo neema, sababu hii naye si mtu atapeana, ni Mungu anapeana. Anaangalia roho, anaangalia utumishi, anaangalia vile umejitolea, anaangalia jinsi umefanya. Mungu anasema huyu na awe pande hii mtumishi wangu, huyu na awe hapa sasa, huyu na aende pale. Sasa ukute kazi ya Mungu vile inafanywa kwa mpangilio wa Mungu, iko na utamu. Tukiingia pande hii kuabudu, unasikia wa kuabudu wako hapo moto moto zaidi ya watu 6, 10 wako hapo. Wakishika tu hiyo ya kuabudu, laini hiyo inafunguka. Praise the Lord. Tukiingia wakati wa kuimba, neema iko hapo, kila kitu kiko sawa. Tukiingia wakati wa kuhubiri, Mungu ameinua wahubiri, wameketi huku Wanaketi tu hivi, wanasema tu neno liko sawa, kila kitu kiko sawa. Leo ni huyu, kesho ni ule, kesho kutwa ni huyu, huyu ni hapa. Simama tuende na kazi ya Mungu. Praise the Lord. Mungu anapanga mambo yake hivyo. Lakini sasa ukiingia leo hii wapi? Muda ndio hakuna mtumishi. Hawajakubali kushika neno, sema neno. Praise the Lord. Hawajawahi kubali kushika neno, hawajakubali kushika hilo neno, lakini wanasema wao ni watoto wa nani? Wa Abrahamu. Bado wanajidai tu ni wa Gospel, bado wanajidai tu ni wa kanisa Sunday, bado wanajidai tu sisi tumeokoka, lakini kufuata mambo hayo yazae matunda, yazae kitu ambacho kitawasaidia, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nimehubiri makosa? Haleluya. Iko sawa kwako? Unasikia kitu? Unapata kitu? Ndio nauliza. Praise the Lord. Nikusaidie tukitoka, sababu tunamalizia, tukimaliza ukute hiyo basi nafasi nayo imeenda. Utoke na kitu. Ni nini inastahili? Wacha niache kusema mambo na mdomo tu, bali niingie kwa matendo. Nini inasumbua watu sasa? Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Na vile naona kumejaa utele. Danieli walikaa kwa shimo, walikula managu, si ndio? Haleluya. Walikula managu, si ndio? Na Biblia inasema walitokea wakiwa wanaume wazito wanono. Ni kweli ama si kweli? Praise the Lord. Walitokea wakiwa mpaka wanasimama mpaka unamwadimaya. Ukimwangalia unasikia kuitanisha upigwe picha na yeye. Na aliwaambia hatutakula hiyo chakula ya mfalme, sisi tuleteeni managu tu. Hatutakula hiyo uchafu yake. Wameamua, si ndio? Praise the Lord. Hawa ni watu wameamua, hatutakula, tuletee managu tu tukule, na utaona tukitokea bila kutakuwa. Maandiko yanasema walikuwa wazuri hata kuliko wenye walikuwa wanakula chakula ya nani? Ya mfalme. Ni nini hii inastua watu mpaka wanatetemeka wakiwa kwa barabara hivi, vidole inafanya fanya hivi kwa kiatu. Haleluya. Naogopa school fees. Naogopa nyumba. Naogopa landlord. Anasahau na Mungu. Anaongea kwa uongo kandogo. Anasema labda Mungu asikie haka. Kuna kale katapita kweli? Praise the Lord. Anatetemeka tu, anatetemeka tu. Hata zile simu unastahili kuangalia useme huyu anastahili kuhubiriwa, okoka kwa jina la Yesu. Unaanzia kucheka ukikubali bila nasema. Niseka hivyo basi unakamatwa. Ukikamatwa hivyo umeharibu uhusiano wako na Mungu. Praise the Lord. Tuko pamoja? Tunaelewana? Aha, hapo inasemaje?
Mimi nawaambieni ukweli niliousikia kutoka kwa Mungu. Mimi nawaambieni ukweli niliousikia kwa Mungu. Hata hivyo ninyi mwataka kuniua. Abrahamu hakufanya hivyo.
Yes.
Ninyi mwafanya mambo yale yale waliofanya baba zenu. Wao wakamwambia, sisi si watoto haramu. Tunaye baba mmoja tu, yaani Mungu.
Yes.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi.
Yesu akawaambia, aha. Hebu ona kule Yesu ametoka na hao watu na mabishano kung'ang'ana. Uone kazi ya Mungu vile inakuwa. Praise the Lord.
Amen.
Ona kazi ya Mungu vile inakuwa. Na ndio unaona kupata mtumishi mmoja ni kazi. Mimi nasema kupata mtumishi mmoja. Kupata mtumishi mmoja aendelee na kazi ya Mungu. Sasa watu hao wako kwa kujiamini tu. Wako kwa kujiamini tu. Na wanasikia Yesu anaongea nao, lakini hawajakubali roho zao zibondeke, wakubali sisi tunaweza badilika na tuache haya na tuache hii, tumkubali Yesu, mioyo yetu ipone. Praise the Lord.
Kuna watu wako na mambo ambayo hayastahili kuwa ndani yao. Kuna watu wanasumbuka saa hii na wastahili kuwa wanasumbuka ni kuwa hawajakubali kuacha mambo fulani. Ndio Mungu awapokee, awafungue, awabariki. Praise the Lord. Kuna mambo hawajaacha. Hata kwa kanisa hii leo hii kuna watu hawajaacha mambo hapa. Wako na mambo wanakaa wakirudia, mnakaa mkiarudia, mnakaa mkiarudia. Haya mambo ni sumu kwa maisha yenu. Haya mambo ni sumu, hata yanaweka sumu ya kuua mpaka kizazi chenu. Yanaweka sumu. Kama ungelijua saa hii ukombolewe na uokoke na ukombolewe. Sunday niko na ubatizo hapa. Nitabatisha watu hapa Sunday. Sasa hiyo ni mambo ya Mungu yale yameachiliwa kwa saa hii. Mtumishi, angalia.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi.
Yesu akawaambiaje? Mungenipenda.
Maana mimi nilitoka kwa Mungu na sasa niko hapa.
Yes. Sasa walisifanya wanapenda Mungu lakini hawapendi huyu. Wanasema wanapenda Mungu lakini hawapendi mchungaji. Wanasema wanapenda Mungu lakini hawapendi Yesu. Sasa wanasema ingekuwa Mungu ni baba yenu, singempenda Yesu kwanza. Praise the Lord.
Amen.
Si wangependa Yesu kama Mungu ni baba yenu, kama Mungu kweli ni baba yetu, si tungetenda mema katikati yetu hapa kwa moja na mwingine. Praise the Lord.
Amen.
Kama kweli tunapenda Mungu, unaweza chukia ndugu yako, unaweza chukia dada yako, unaweza chukia jirani. Praise the Lord. Kama kweli Mungu ni baba yako, unaweza chukia wazazi wako, watoto wa Mungu. Yesu akamwambia basi ni sawa. Kama Mungu angekuwa baba yenu, si mungenipenda mimi? Na mnataka kuniua. Mnanipiga yenu yote huko, mnanishambulia yenu yote, lakini mnasema Mungu ni baba yenu. How? Sio hivyo. Lazima mpende Yesu kwanza. Unapenda jirani? Uko na uadui na jirani na unasema Mungu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko na shida na watu wengine hapa hamuelewani kabisa. Sasa mko na miezi 6 na Mungu anasema ukikasirika jua usikubali jua ikatua kabla umekasirika. Bado ukiwa umekasirika, tafuta huyu mtu mwambie imeisha, imeisha, tumekubaliana, tusalimie. Mungu apokee sifa. Tumependana rafiki yangu. Asante. Na mlikuwa mmekatania kamba za kufua, hizi za kuanika. Nimekata, niambie, nimekata, niambie mpaka muwekewe kale kakitu hapa. Ule ataangusha. Si ndio? Si ndio? Lakini pamoja na kuwekewa hapa ndio muangushane mfanye, usikubali jua ifanye nini? Itue kabla uko na uadui na huyo mtu. Enda umwambie, imeisha, rafiki yangu mkupatie iishe. Unasema unapenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiyo huwezi samea? Ni kosa gani hilo? Kama Yesu aliuawa bila makosa na akasema wasamehe. Praise the Lord. Hallelujah. Tuko pamoja? Kama kuna mtu uko na uadui na mtu, ukitoka hapa maliza hiyo uadui, malizana nayo. Sema hii haina maana. Msalimie umwambie hii haina maana. Praise the Lord. Umwambie hii haina maana. Niliwaambia nilikuta baba yangu, yaani tangu nilipozaliwa nilikuta baba yangu ako na mtu adui. Nilikuta wakiwa adui nikikua. Nikitembea tu hivi naambiwa ujue ile familia nafundishwa ile familia ni ya adui na ni ndugu yake. Nikakuwa mkubwa tu nikiwa class 4 naambiwa ujue hiyo familia hatuingiangi hapo. Unajua? Hey, ukikosea usalimia hata mtoto wa hiyo boma, utawekwa kwa gunia na ifungwe juu. Yesu asifiwe. Nikangojea tu, nikakuwa tu, nikakuwa tu, nikakuwa tu, nikakuwa tu. Sasa ile tu nilikawa mtu mkubwa tu kiwango ya hii kijana. Nilienda mpaka huko sasa. Nikatoka town, nimekuja town, nimefanya fanya kazi zangu. Nikafika kwa nyumba nikienda kutembelea mama yangu, nikamwambia leo nataka niwatembelee hapa alafu niende nisalimie familia nyingine ya ndugu ya baba yangu alafu. Ati wapi? Praise the Lord. Wote wakakondoa macho tu hivi. Ai, walishangaa kuona vile natembea mpaka huko.
Then nikapewa chai na kastuu. Wakajua huyo basi arudi huku sasa, ni kuzika tu, ni kuzika tu. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini nani atakwambia haikuenda muda? Mimi nilishangaa haikuenda muda, hata haikuenda miaka moja. Ati baba na ule mtu wakakubaliana na wakawa marafiki. Praise the Lord. Ati nilienda sijui nilienda na nguvu gani na nikavunja uadui wa miaka na miaka tu, si hatukuona hiyo, hatukuwahi ona wamekubaliana. Tulikuwa tunaona tu anainuliana panga, panga. Unajua Wameru ni wapanga, si ndio? Anamwambia kuja, kuja. Sasa hapa ila mama akuja akipiga nduru aingie katikati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio maisha nilikuja nikaibomoa kwa muda, kwa miaka. Nikasema no, hii haitaendelea kwa jina la Yesu. Saa hii ni watu wanakubaliana mpaka siku hiyo mpaka leo. Ndugu na ndugu, na huyo ni ndugu na ndugu. Hata kama wanasema huyu mama yake ni tofauti, hata akiwa mama yake tofauti na baba ni mmoja, si ni ndugu yake. Praise the Lord. Ni uadui tu wa shetani, wa pepo, wa miaka na miaka. Tuache hizo na hizo vitu, Mungu atusaidie tupone, tubarikiwe kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Sasa mimi nikafanya mazoea, nikienda nabeba, tunajikasa nabeba karatasi mbili, ya mama wa kwetu na ya ndugu ya baba yangu. Na nikajikasa tu nifanye ndio nionyeshe kabisa hapa hakuna kitu. Na ikaisha hivyo. Praise the Lord. Kukawa hakuna uadui hapo mpaka leo. Unaweza kubali vile ulikuta wazazi wako tu hapo, na wewe sasa hata wewe ulikuja ukachukua ukaweka ndani yako. Ukifika karibu na village unaanzia kuangalia, si mnaangaliananga hivi? Ndio hawa ni wale tulikasirikiana tangu zamani, si ndio? Praise the Lord. Kwanza wakati huo barabara zilikuwa nyembamba na ziko na kichaka. Unajua watu wanapitanga hivi kuona mnaacha barabara haina mtu. Yesu asifiwe. Hiyo ndio picha nilikuwa naona. Nilikuwa naona baba yangu akikutana na huyo mtu hata kama anaenda mahali barabara itabaki haina mtu. Ule atagonga kichaka huko na huyu mwingine aende hivi. Ati ni kuangaliana, hakuna kuangaliana. Ni kama simba wawili wana. Ai! Na wewe ulitapu ya anointing, sasa ndio unatena unataka kuzalisha kwa watu wenu tena kwa watu majirani. Enda useme hii hakuna kitu hapa. Praise the Lord. Nilikuwa nimeamua vile watafanya watafanya, lakini nimemaliza pande yangu adui na watu wa gani? Na watu hawa. Nikaanzia kusalimia my cousins na wasalimia sababu ni wetu. Tunaenda tunaongea na wao, tunawaambia hapo ni Mungu, tuko town huko tunafanya kazi. Tunaongea hawa wanashangaa. Mungu alishuka, hizo vitu zikaisha. Toeni uadui katikati yenu mpone kwa jina la Yesu. Kwanza kukuta yale ule msingi unaweka na unajua huu msingi ni mbaya, unaanzia unawewe kuongezea ati unaujenga, si ndio? Unaujenga. Hakuna okoka vizuri, sababu hata ukiwa umeokoka vizuri hata ukila sumu haita. Sasa utakuwa na ujasiri. Utatembea ukijua ya kwamba hata nikikanyanga nyoka na ngee, hata ukikanyanga nyoka na ngee hazitakuuma. Sasa utatembea hivyo. Kuna kitu itakusumbua. Wewe unasimama kwa upande wa Mungu. Praise the Lord. Na unatembea ukiwa upande wa Mungu. Mungu akusaidie. Haleluya. Akawaambia kama nyinyi basi ni watoto wa Mungu, ni si mngenipenda. Mnawezaje kusema nyinyi ni watoto wa Mungu na hamnipendi? Na mnataka kuniua? Unaweza kusemaje wewe ni mtoto wa Mungu kweli na upendi hata huyo Mungu, hapendi hata vile Mungu anaongea? Hata Mungu akisema leo fanyeni hivi hivi hivi, hata hiyo mambo hutaki. Hata jirani, wachana na Mungu, hata jirani hauna shughuli na yeye. Hata mtu wa kwenu mwenyewe ni shida. Hata kwenu uko na maadui huko. Na hata town ulipokuja umeanzia kujenga wengine mahali unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Eh? Wacha tuseme tumeokoka tukiwa tunamaanisha. Tusifanye tu uongo. Tuseme nimeokoka, nikiingia nione wokovu. Mtu akiingia kwako aone wokovu kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu akikutazama aone Yesu. Huyu mtu anahubiri Yesu. Hata akiangalia vile unavaa, vile unatembea, vile unakaa, aone Yesu ndani ya mtu huyu. Hata atake kujua unatumika wapi? Huyu mtu anatumika wapi? Lakini ikiwa tu hakuna tofauti yako na hao wengine wa dunia, hata siwezi sema huyu mtu hakuna tofauti, ni ile ile tu.
Basi utumishi wako uko hivyo tu. Usidanganye Mungu, unapenda Mungu. Huwezi penda Mungu na hutaki kufanya maandiko. Wacha Mungu awatende makubwa mnapoamua roho zenu kubadilika. Hata hayo matendo Mungu anaona leo. Kuna matendo Mungu ameona leo yenye hayafai ndani yenu. Kuna mambo Mungu anaona ndani yetu hayafai, tunafanya na hayafai kabisa. Kuna kujiwekelea, tunajiwekelea Mungu ndani yetu na huku hakuna Mungu ndani yetu. Hata tukifuatwa tu vizuri utakuta Mungu hayuko. So wacha tuache haya mambo yote, tupate watu ambao wanaweza kusimama na miujiza ianzie kazi, sababu tumeambiwa kanisa la mitume lilifanya kazi, mitume walifanya kazi, miujiza ilishuka kwa watu. Watu hao nao walikuwa wameamua, walikuwa wanakutanika katika ukumbi wa Solomon kila Sunday, kila wanaombewa. Hata waliojaribu kuwakaribia walishindwa. Praise the Lord. Wekeni wokovu ndani yenu.